Kutokea Leaders Club jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, katika ile siku ya kumwaga mama yetu kipenzi Grace Mapunda ambaye amefariki na inasemekana ni kisukari, wengine wakasema ilikuwa ni pneumonia. Kwa hiyo leo wasanii wako hapo kwa ajili ya kumwaga mama yetu akiwa na sura za huzuni kabisa. Tunamuona dada yetu kutoka katika tamthilia ya Jua Kali. Wana Jua Kali ni wengi kweli kweli, wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumwaga mama yetu akiwa mstari wa mbele kabisa. Na huku nyuma kuna waigizaji wa tamthilia ya Huba pamoja na Jua Kali pia wakiwa wamebeba jeneza kwa ajili ya kwenda kuliweka linapostahili ili kuweza kufanya shughuli ya kumwaga mama yetu. Watu ni wengi kweli kweli kama ambavyo unaweza kuona, na hii yote ni kwa sababu mama yetu alikuwa ana roho nzuri, roho ya huruma, roho ya upendo, aliishi vizuri na kila mtu, na ndio maana hata siku ya leo amepata watu wengi sana kuja kumzika. Kuna kauli ambayo Waswahili wanasema kwamba nimesahau neno la mwanzo, lakini mwisho wanamaliza kwamba atakaye kuzika humjui, na mwanzo neno lake lilikuwa kwamba ishi vizuri na watu. Sasa pale ile neno linalokaa kwenye hii methali ndio nimelisahau, na hiki ndicho ambacho kimetokea pia kwa mama yetu hapa. Ameishi vizuri na watu na mwisho wa siku amezikwa kama hivyo. Kifo chake kimekuwa ni cha kushtusha sana, kwa sababu watu hawakupata hata taarifa za kuumwa kwake, na hii inajirudia kama ambavyo ilitokea kwa Dida. Yani I don't know, maanake mimi naona watu wetu tunaowapenda sana ndio wanaondoka, watu muhimu katika tasnia ndio wanaondoka. Ah, mimi mwenyewe kiukweli sijaipokea vizuri kabisa hii taarifa tangu jana, kwa sababu mimi pia ni mwana Huba, mfuatiliaji mzuri sana wa tamthilia ya Huba. Nimekaa nikiwaza kwamba itakuwaje, lakini pia nimekaa nikafikiria watoto wake, itakuwaje watoto wake, eh? Nataka tuone mama yetu amezaliwa mwaka gani, na mwaka 2024 ndio ambao ametuacha. Mama yetu amezaliwa mnamo mwaka 1968. Pimbi kutoka katika tamthilia ya Huba anafahamika kama Alpha, ndiye ambaye amebeba msalaba, na msalaba ndio huo umeandikwa Sunrise 1968 na Sunset 2024, yani jua lilichomoza mwaka huo na jua limezama mwaka huo. Sisi binadamu hatuna muda mrefu hapa duniani, na ndio maana kila siku mimi husema usivumilie kufanyiwa mabaya, kwa sababu hatuna muda mrefu wa kuvumilia hapa duniani, wala hatuna muda mrefu wa kukaa kusubiri subiri hapa duniani. Tuna muda mfupi sana na wala hautoshi huo muda. Kwa hiyo kila tunalolifanya basi tulihesabu, to count everything, kwa sababu tuna muda mfupi sana.
Limeniuliza sana, hili limeniumiza sana.
Diana Kimari kutoka Marekani amekuja Tanzania na sijui hata ilikuwaje, kwa sababu amekuja na kuzika mastaa wawili akiwemo Dida pamoja na mama yetu pamoja, zaidi ya wawili of course, ni wanne mpaka sasa amezika baada ya kuja hapa Bongo. Yeye ameandika kupitia ukurasa wake waraka mrefu kidogo ambao ameandikia mtoto wa mama yetu Grace Mapunda, ambapo inaonyesha walikuwa karibu kwa sababu walikuwa hata wana chati, wanaitana kuzo kuzo, yani kuzo ni cousin. Na sasa Diana amemwandikia huyu mwanadada kwamba kazini wangu, mama aliniambia ni jinsi gani umepambana kuhakikisha yuko sawa. Kwa sauti yake mwenyewe aliniambia ni jinsi gani yupo proud na wewe, umeuguza kuzo wangu. Kikubwa mama alimpokea Yesu na baba yake ameamua kumrudisha nyumbani, na yakumbuka maneno yake, naumia sana. Tupo pamoja katika hiki kipindi kigumu, Rita wangu, nashindwa kujizuia, moyo wangu unaumia sana. Akamtagi tena huyo mtoto wa mama yetu Grace, alafu akaendelea kwa kusema kwamba baraka za baba wetu wa mbinguni na mama zipo juu yako, zitakuongoza siku zote za maisha yako, wewe pamoja na dada yetu Happy. Namuombea amani Ethan kwa kumpoteza kipenzi chake, yaani bibi yake. Nikikumbuka video zao mawazo yanaenda mbali sana. Tuna ujasiri katika Bwana Mungu aendelee kututia nguvu. Huyo ni Diana Kimari akiwa amemwandikia rafiki yake ambaye ni mtoto wa marehemu Grace Mapunda ujumbe huo.
Sirudi, sirudi, sirudi. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu. Oh, mtume, mtume. Mungu. Basi, basi.
Shenzi, kimya, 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 kimya. Nataka nikuulize hivi. Hivi wewe.
Hii ni moja kati ya movie ambayo iliigizwa na mama yetu Grace Mapunda pamoja na Wema enzi hizi. Wanahuba waliitana kando kidogo kwa ajili ya kuweza kuzungumza.
Kupanga mawili matatu ili kuweza kujua ni namna gani watafanya vipi, na Kibibi ndio alikuwa in charge katika kuzungumza na wanahuba, na kama ambavyo unaona hapo msibani inaonyesha ni kwa namna gani, hii ilikuwa ni jana actually, na inaonyesha ni kwa namna gani wanahuba wako na umoja, wanaishi kama familia, yani wanaishi kama ndugu jamani. Na hata leo pale Leaders Club wameonekana wakiwa na sura za huzuni na unyonge kweli kweli. Ukimwangalia Sidi utaona ni kwa namna gani ambavyo sura yake mpaka imepata uwekundu kutokana na kilio. Tima hajiwezi, anaendelea kumwaga machozi kila wakati ambapo anafikiria kuhusiana na mama yetu Bi Grace Mapunda. Kiukweli Grace Mapunda aliishi vizuri na watu. Kuliliwa namna hii si kitu kidogo wala cha kawaida. Ni lazima uwe umefanya kazi kubwa sana ukiwa hai mpaka watu wakumwagie machozi kiasi hiki unapoondoka. Mimi nawaza hawa walikuwa ni waigizaji wake tu, wamemwaga waigizaji wenzie tu wamemwaga machozi kiasi hiki. Vipi kuhusiana na watoto wake? And of course kupitia Clouds nimeona watoto wake walikuwa katika hali ambayo kiukweli ni ya huzuni. Naweza nikasema sura zao zinaonesha huzuni mpaka wamevimba kabisa sura. Na hawa ndio watoto wake, watoto wa Mama Grace Mapunda wakiwa katika mavazi meupe. Mtoto wake wa kwanza ni huyo wa upande wa kulia na wa pili ni huyo upande wa kushoto. Yes guys, so Mtume Mwamposa naye aliweza kufika na akawasalimia na kuwapatia pole watoto wa marehemu ambao ndio wafiwa. Nadhani marehemu alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli, na alikuwa yuko karibu na watumishi wa Mungu mpaka wao pia kuweza kufika katika mazishi kama hivi.
Kupokea mwili tayari imeshawasili na sasa ratiba ya
Watoto wa marehemu kama unavyoona hapo, kiukweli hali zao we cannot explain. Yani sidhani hata kama wao wenyewe wanaweza kuexplain hali ambayo wanaipitia wao wenyewe, kwa sababu hata ukiangalia sura zao kiukweli da.
Kanisa linakulilia.
Hizi ni baadhi ya pictures kutoka msibani za wasanii, waombolezaji na waigizaji mbalimbali ambao wameweza kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha wanamuaga mama yetu mpendwa wetu tuliyemtegemea. Kila mtu yuko na sura ya huzuni kweli kweli, hakuna mtu ambaye yuko normal tu. Sometimes umeona kwenye misiba mingine watu wanakwenda na wanabaki wapo tu wamekaa, wakiwa yani wako katika hali za kawaida, lakini katika msiba huu wa mama yetu Grace Mapunda imekuwa ni tofauti kweli kweli, kwa sababu watu wamejawa na unyonge, wamejawa na sura za huzuni, na hata zile story ambazo watu hupigaga msibani this time around hazipo tena, yani hawana hata hiyo nguvu ya kupiga story msibani. Kwa karibu kabisa, huyu ndio binti wa pili wa mama yetu Grace Mapunda marehemu, ambapo binti yake wa kwanza ni huyu hapa ambaye anaitwa Happiness, na huyu ndiye ambaye mama yetu amesema ama katika interview alizungumza na kusema kwamba huyu ndio mtoto wake ambaye alimuintroduce katika masuala ya sanaa na maigizo. Mwanzo hakuwa akifahamu chochote kuhusiana na masuala ya sanaa na maigizo, lakini mtoto wake huyu ndiye alianza kuingia kwenye sanaa na baadaye akamuintroduce mama yake na kumwambia, mama, hebu ingia huku, wewe unaweza napata kufaa. Kwa hiyo mama akaamua kuingia kwenye sanaa kupitia mtoto wake huyu, na mpaka leo hii Watanzania tumemtambua na tumependa sana kazi zake. Kwa hiyo mwanae ndiye ambaye alimuintroduce huku. Mtume Mwamposa akiwa bega kwa bega na familia, na yeye aliweza kufika hapo msibani, na msiba sasa hivi watu wanaendelea kuaga kwa ajili ya kujua taratibu nyingine za mazishi kama watapeleka, watasafirisha ama mazishi yatakuwepo hapa hapa Dar es Salaam. Hiyo bado hatujafahamu mpaka watu watakapomaliza kuaga mwili wa marehemu mama yetu Grace Mapunda. Huyu ni Diana Kimari akiwa katika likizo yake hapa nchini Tanzania kabla ya kurudi nyumbani kwao ambapo anaishi sasa hivi nchini Marekani, na amepata pia wasaa kuweza kumpumzisha mama yetu Grace Mapunda. Mimi sina la ziada guys, tuendelee kufuatilia ili tuweze kukupatia updates zote ambazo zinaendelea hapo msibani kwa mama yetu Grace Mapunda. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.